So pale tulikuwa tunaishi Chuda, block 69, door number 3. Alright? So pale Chuda zile nyumba za manispaa, sisi tulikuwa tunaishi juu. Okay?
Nazijua nini, nazijua sana.
Wazijua zile nyumba. Sasa pale juu unapanda ngazi, unapanda mpaka vyoo viko huko chini na bafu. So ile kwa sababu tulikuwa kila siku hakuna hata chakula, eh? So tukienda kule nje ndo tunaenda tunatafuta tafuta vitu, unaweza jikuta sometimes tulikuwa tunaenda mpaka kwa vile vibanda vile. Vibanda vile vya embe, wakitoka sokoni wale mama maembe, unajua anaweka maembe mazuri ndo anauza. Kuna maembe mengine yameharibika kidogo. So unajua ile embe imeharibika kidogo, so unakata tu ile pesa imeharibika, unajitetea nayo. Mahindi choma pia ile ikikatwa, unakata. Unajua mahindi choma unakatiwa, kuna ile sehemu ya mwisho unapewa ile. Yule mahindi choma anatupa, sisi tunachukua. Tunachukua. So tukienda kule chini pia karibu na beach kulikuwa na miembe, kulikuwa na mihogo, tunaiba mihogo. Kuna mkulima mwingine alikuwa anaitwa Joseph. Tunaiba mihogo yake tunakula. So unarudi home kidogo ukiwa labda umeshiba shiba. So kila siku ilikuwa ikifika kama saa 12 hivi unusu itanipata nishaoga. Hiyo siku nimekaa pale, ilikuwa hata hatuna hata nguo za kuvaa. Ilikuwa tunakaa kifua wazi sana. Uzuri Mombasa joto pia. Tulikuwa tunakaa kifua wazi, tulikuwa tunacheza hata ukionyesha picha zetu za utotoni nyingi nikikuonesha utaona mimi na ndugu zangu tuko kifua wazi, wenzetu wamevaa nguo.
Mombasa watoto wengi
Suruali imeraruka. So tunakaa pale hakuna hata sapa. Okay? So mimi nilikuwa nakaa pale kwa ngazi kila siku saa 12 pale juu hivi. Pale kwetu ilikuwa hizo ni nyumba hizo, alafu nyumba zingine ziko pale mbele, alafu kuna kamlima kakushuka chini hivi, alafu baharini. So nikikaa pale juu nilikuwa naona bahari. Okay? From a distance naona bahari. Every day at around 6:30 ilikuwa inapita mashua moja pale. Ile mashua ikipita
Mashua ni boat.
ni bote.
Kwa wale watu.
Dau, dau. Ile mashua ilikuwa inapita kila siku, sikudanganya. So ikipita unaweza sikia paka ile band kwa mbali. Kwa mbali unaisikia, de, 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 unasikia band kwa mbali. Alafu kuna tu lights lights unaziona kwa mbali, maana giza lilikuwa linaanza kuingia. Una lights lights kwa mbali, unaona kama wale watu wana enjoy kweli. Every day at 6:30 I would sit there and watch that. Wakati huo niko na njaa. Nafikiria Mungu, mbona ametuacha sisi? Sisi tutawahi kuishi maisha mazuri kweli? Au watu wanapita wana enjoy daily. Nasema hawa ni kina, you know I'm a small boy. I'm like, hawa ni kina nani wana enjoy hivi kila siku? So nilikuwa nakaa pale naangalia, naangalia. So when we moved out, eventually, to cut the long story short, nilitoka nikafanya kazi of course Baraka FM Mombasa huko. Tukatoka Baraka, hiyo picha haijawahi nitoka kwa akili yangu. Nikaja mpaka Nairobi 2010, tukaanza kazi Radio Maisha, tukaanza lipwa. Let me tell you Mwende, the first salary I got Radio Maisha, simu ya kwanza nilipiga ni gani?
Sina habari.
Niligoogle ya bradhangu anaitwa Zablon Mwakideu. Zablon Mwakideu alikuwa anafanya kazi kwa hoteli Severin Sea Lodge. Nikamuuliza, bro, ile meli ilikuwa inapita pale kila siku, watu wanacheza kwa band na nini, ilikuwa ni meli gani ile? Akaniambia ile ni Tamarind Dhow.
Ndio nilikuwa nataka tuje na hapo. I was about to ask you.
Ni Tamarind Dhow bwana. So mimi I was a boy and I didn't know. Akaniambia ile ilikuwa ni Tamarind Dhow.
Kwa sababu walikuwa wanashuka hivi na Nyali wanapanda hivi.
Yes. Wanaenda mpaka Kibarani kule. Alafu wanarudi tena, wanarudi tena.
They do even until now they do it.
Mimi nilijuaje? Niko Chuda pale sina hata habari. Hii simu naipiga nikiwa wapi? Nairobi.
Nairobi.
2010 nishaingia Radio Maisha, mshahara wangu ngapi?
Wa kwanza.
Kaambia ni Tamarind Dhow, eh? Kata simu ndugu yangu. Kat Tamarind, hello.
Hello.
Hamjambo, tujambo. Ile Tamarind Dhow iko bado? Iko. Siku hizi inaenda lini?
Eh?
Ukaniambia siku hizi imegeuzwa ni Tuesday na Alhamisi peke yake. Tuesday na Thursday. Kaambia book. Niwekeni ndani. Sema lini? Niwekeni Thursday. Nikaomba ruhusa. Simu alipokata sema confirmed booking Thursday, Mwakideu ndani confirm 1 2 3. Utakuja na mtu? Kaambia siji na mtu. Akasema lakini ni couples nini, it's couples dinner. Bwana siji na mtu.
Ah, ulikosa kuna mtu chea?
Ah? Nataka kuwa peke yangu.
Because of the moment.
Ilikuwa ni heavy sana. I wanted to be alone in that moment. I didn't want anyone or anyone thinking, ah, mbona Mwakideu.
Ah.
I wanted to be alone in that moment. So kata simu hivi, simu ya pili nani? KQ. Jamani, nataka ndege Alhamisi. Mimi ndege Alhamisi nda Tamarind Ngabada. I think it was around 45 to 6 or 6 something hapo.
Mimi nikashuka kwa Tamarind Dhow. I was all alone.
Oh.
And I got into it. And now I'm in the dhow. Na hii dhow naiangalia inaenda vipi? Unanielewa? Inaenda Fort Jesus kule, nikaiangalia. Niko peke yangu in a world of my own. I'm telling you, that is one of the deepest moments of my entire life. Because ile dhow ilipoanza kurudi sasa ikapita pale chini ya Nyali Bridge. Nikasema yes, sasa ndo inaenda.
Ikaenda kwenu sasa.
Imagine naangalia paka time.
Oh.
Because najua time yenye nilikuwa nimekaa pale juu. Naangalia paka time. Watu wanasherekea, bandi inapigwa, watu wanakula ma fish fingers zinapita hapo, ma wine zinapita. Mimi niko tu na wine yangu, I think it was something. Mimi nimesimama in such a way that I can see myself on the other end.
Yes.
Do you understand?
Oh. Kwa mtu ambaye ametoka Mombasa anaelewa, like they can understand the whole journey. Sasa inashuka kutoka Nyali, inapita Nyali Bridge, inapanda sasa kwa kina Mwakideu kule Chuda, ndio nizunguke.
Oh Lord of heavens. Oh Lord of heavens. When I got there,
Oh.
and I was on this side. Now I'm on this side, and I'm looking at myself pale juu. Nikiwa sina shati, sijakula, sijui nilifukuzwa shule, maembe sijui tuliokota wapi hayakuwa.
Oh. Maembe ujui uliokota hiyo siku hayakuwa.
Niko ndani bwana, niko ndani.
Uko ndani ya dau.
Niko ndani mazee, niko ndani ya dhow.
Mashua, mashua.
Nimesimama kwenye mashua, Tamarind Dhow, niko ndani.
Oh.
Wananisava watu na bendi naimba bana. Bendi naimba. Sisikii kwa mbali, sisikii kwa mbali.
Oh, that was amazing.
Naisikia ndani mazee. Hey, mazee, it was an emotional moment. I even got there and I even prayed. At that moment, I prayed. I said, God, I can't see if there is a boy there or somebody. I don't know. I can't see. I can't see from here. But if there's anyone there watching us from this side, please bring him on board. Just bring him on board so that he pia.
To experience the same thing.
And that was it. That for me was it. That was, nilisikia, iliniliza, ilitoa machozi ile, ilitoa machozi pale.
Ulilia?
Iliniliza na for me that was it. I think kama kitu ilikuwa nimeibeba kwa muda mrefu sana. Then tukaenda kule Kibarani, tukarudi, hata raundi ya pili sikuwa na haja. I was done. Went back to Tamarind, took my flight back to Nairobi and I said it's over. Kamwambia Mungu umefanya.
Amen.
God, you've done it and that's it. I'm done with this. Imeisha, nimeamini.
Hey!
I am not on that side anymore.
Amen.
And from that day henceforth, ni Mungu tu sasa, twende sasa. Nilikuwa namwambia Mungu sasa twende, I'm ready.
Mteremko.
I'm ready for the journey.
Unaitagwa mteremko.
Take me to where you want to take me now. Nipeleke twende. Twende twende. Na unajua mimi maisha yangu yote Mwenyezi Mungu amenishikilia mkono tu. Sina chochote cha kujigamba.
Hamna godfather wala nini?
Hakuna godfather, hakuna kujigamba chochote ati oh nilikwenda university kubwa kubwa nikasoma, nikapelekwa wapi? Ni tu mkono wa Bwana umenishikilia hivi. Wanasemaga I am God's favorite child.
Oh.
Last born. Ukinigusa utakuwa unapigana na Mungu. I tell you. I tell you.